Wale ambao wamebahatika kusoma historia wataungana nami kuwa kisiwa cha Kilwa ni miongoni mwa miji ya kale na ya kihistoria hapa duniani. Kilwa ni mji wa kale ambao umewahi kuwa na dola na kumiliki fedha yake karne ya 14 kabla hata ya nchi ya Marekani. Unapobahatika kufika katika eneo hili la Kilwa Kisiwani, utakutana na mambo mbalimbali ya kale na ya kihistoria. Utashuhudia makaburi ya wahenga wetu, pia jengo hili kubwa ambalo ni gereza lililotumika katika biashara za utumwa, kama anavyoeleza Revocatus Bugumba, mkuu wa kituo idara ya mambo ya kale Kilwa.
1700 kama 98 baada ya Waomani kuwafukuza sasa Wareno kuchukua ukanda wote wa pwani, kuchukua ngome ya Mombasa, Portuguese Fort na eneo la Mombasa wote baada ya kuwafukuza Waomani. Kwa hiyo ndipo wakaweza pia kwa kuja sasa kutawala hapa.
Historia inaeleza kuwa mwaka 1698 mji wa Kilwa ulivamiwa na Wazimba. Hawa ni viumbe ambao wanakula watu, hivyo walishambulia kwa wingi wakazi wa eneo hilo.
Watu wengi sana walikufa eneo, kwa hiyo ikasaidia kufa watu. Na kingine kukua, baada ya kukua kwa biashara ya utumwa, kwa sababu hapa ufikaji wake na kuhamisha watumwa haukuwa ni rahisi sana, kwa sababu ya unaona asili yake huwezi kutoka haraka na majazi hayawezi kuja kwa wakati. Kwa hiyo kukakua mji wa Kilwa Kivinje.
Lakini wenyeji wa mji huu wa mambo kale Kilwa Kisiwani wanaweka wazi kuwa kwa sasa mji huo umeanza kupoteza uhalisia wake kutokana na vitu vingi vya kihistoria kuanza kupotea.
Tunacholilia kisiwa chetu, wanakuja watalii kila siku na wanatozwa pesa huko, wanakuja na mapesa, lakini hapa wanashindwa kutengeneza kisiwa hiki. Kwa nini?
Sababu haya magofu kama magofu yanaingizia pato serikali. Kwa hiyo serikali inapata faida kwa haya magofu. Kwa nini asithaminiwe? Kwa nini yawe machafu?
Tunashauri serikali iweze kutuangalia katika mazingira hayo yote yani.
Kutokana na historia kubwa na ya mvuto inayopatikana kwenye kisiwa hiki cha Kilwa, mwaka 1981 Kilwa iliingizwa kwenye urithi wa dunia, ikiwa na maana kuwa ni eneo la utamaduni ulioumbwa na binadamu wa kale.